Mambo vipi Mtanzania popote pale ulipo, asante na nikushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia matangazo haya ya Jipe Raha TV Online. Karibu sana, usisahau kushare pamoja na kusubscribe kwa kubonyeza kitufe cha kengele uzidi kuwa mdau wetu wa karibu zaidi, lakini usikose kutembelea mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Jipe Raha TV. Karibu sana, mimi naitwa Fadhili Shaban na moja kwa moja nimekuandalia taarifa hii ambapo inaelezwa kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amewataka Watanzania waendelee kushikamana na wazingatie ujumbe wa mbio za mwenge za mwaka huu unaohimiza umuhimu wa maji, uchaguzi wa serikali za mitaa, vita dhidi ya rushwa, malaria, ukimwi na dawa za kulevya. Ametoa wito huo leo asubuhi Jumatano Oktoba 9, 2019 wakati akizungumza na viongozi wa halmashauri za Lindi na Ruangwa na wananchi wa kijiji cha Nampumbu kwenye uwanja wa shule ya msingi na Nangumbu ambako mwenge huo ulipokelewa saa 1 na dakika 44 asubuhi ukitokea Nyagao wilayani Lindi. Waziri Mkuu ambaye ni mbunge wa jimbo la Ruangwa aliwasili wilayani Ruangwa jana jioni ili kushiriki mbio za mwenge. Kesho Alhamisi Oktoba 10 mwenge huo utaelekea Nachingwea ambapo Ijumaa Oktoba 11 utaenda Liwale, Jumamosi Oktoba 12 utaenda Kilwa na Jumapili Oktoba 13 utakuwa manispaa ya Lindi ambako utahitimisha mbio hizi na kuzimwa Oktoba 14 mwaka huu. Waziri Mkuu amewataka wananchi wote wajiandikishe kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ili Tanzania iweze kupata viongozi bora. Ameeleza kuwa waziri Mkuu amesema tuitikie kauli mbiu ya mwaka huu kwa kujitokeza kwa wingi kujiandikisha kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Katika jimbo la Ruangwa hadi hapo jana jioni watu takriban 28,000 walikuwa tayari wamejiandikisha. Tukachagua viongozi wachapakazi na waadilifu watakaoleta maendeleo kwa nchi yetu, alieleza waziri mkuu. Mapema akizungumza baada ya kupokea mwenge huo saa 2 na dakika 21 asubuhi, mkuu wa wilaya ya Ruangwa Bwana Hashimu Mgandilwa amesema utakimbizwa kwenye kata 7 na vijiji 17 ambapo miradi mitatu mikubwa yenye thamani ya shilingi bilioni 2.9 itazinduliwa. Katika kijiji cha Nangumbu mwenge utazindua Wambweni na klabu ya kupiga vita rushwa kwenye shule ya sekondari ya Hawa Mchopa. Ukiwa njiani mwenge huo ulipitishwa kijiji cha Nandangala ambako waziri mkuu alizaliwa pia aliupokea kwa kukimbiza kidogo akiwa na wanakijiji wenzake. Kisha mwenge huo uliendelea kukimbizwa kuelekea kata ya Likunja ambapo watazindua mradi wa maji wa Kitandi. Pia mwenge huo utazindua mradi wa barabara ya lami kwenye kata ya Nachingwea iliyoko Ruangwa mjini. Akizungumza kabla ya kuanza kwa mbio za mwenge wilayani Ruangwa, kiongozi wa mbio za mwenge kitaifa Bwana Mzee Ali Mkongea amemshukuru waziri mkuu kwa kujumuika na wananchi kushiriki ratiba ya mapokezi ya mwenge wilayani humo. Amesema serikali ya awamu ya tano ndani ya miaka mitatu 2015 2018 imekamilisha kwa wakati miradi 124 ya maji ambapo alitaja baadhi yake kuwa ni miradi mikubwa ya Chalinze, Bagamoyo, Arusha, Tabora na Musoma. Pia amesema serikali inaendelea na uchimbaji wa visima virefu na vifupi vya maji kwa gharama ya shilingi bilioni 14. Amewasihi wananchi wajitokeze kwa wingi kazi kujiandikisha kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ili waweze kuchagua viongozi wazalendo ambao wataendana na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Akitoa takwimu za ugonjwa wa malaria nchini, Bwana Mkongea amesema mkoa wa Kigoma unaongoza kwa maambukizi ya ugonjwa huo kwa asilimia 24, ukifuatiwa na mkoa wa Geita kwa asilimia 17, Mtwara kwa asilimia 15 na Lindi wenye asilimia 12. Amewasihi wananchi watumie vyandarua vinavyotolewa bure na serikali, hasa kina mama wajawazito na watoto walio na umri wa chini ya miaka 5. Kuna maeneo wamekuta baadhi ya watu wakitumia kuvulia samaki na kufugia pamoja na kuzungushia katika bustani ili kuku wasiingie. Haya si matumizi sahihi hata kidogo, alisisitiza Mkongea. Nikiripoti kutoka Jipe Raha TV, mimi ni Fadhili Shaban. Usisahau kuendelea kusubscribe na kubonyeza kitufe cha kengele uzidi kuwa mdau wetu wa karibu zaidi kwa kujipatia habari mbalimbali na matukio mbalimbali yanayojiri hapa nchini na duniani kwa ujumla, na kutembelea mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Twitter na Instagram pia. Asante.